Na hili ndio linatutisha sisi ambayo tunaitwa mashekhe. Nasema wale ambao wanajitafuna ndimi zao alafu zinatoka usaha wenye kunuka, ndimi zimewatoka namna hii, alafu wanajitafuna wao na usaha unatoka katika midomo yao. Wanasema hawa ni maulamaa makadhi, maulamaa makadhi, wasomi ambao khalafat a'maluhum aqwaluhum, matendo yao yameenda kinyume na maneno yao. Anasema neno lakini linaenda tofauti na matendo yake. Lima taquluna ma la tafalun, unaamrisha watu waamrishe mema wakataze mabaya, lakini mwenyewe ukatazi. Unaamrisha watu wafunge, lakini mwenyewe ufungi. Unaamrisha watu waswali, lakini wewe hauswali. Unaamrisha watu wafanye uadilifu, lakini wewe haufanyi uadilifu. Unakuwa na maneno mengi katika kuambia watu wafanye mema, lakini ni unafurahisha tu wasikilizaji, mwenyewe uko tofauti. Hawa ni watu wabaya, ulama usu, ndio wanaitwa maulama waovu, maulama wabaya. Kwa hiyo watakuwa wanajitafuna, ni kama vile maneno yako yalikuwa kama vile unajitafuna tu mwenyewe, unaongea lakini uko tofauti na wanayosema. Na wakati mwingine pia tukajifariji kwa kusema we chukua maneno yangu, achana na matendo yangu. Na unawaeleza watu hivyo hivyo, we shikamana na matendo yangu bwana, nini? Shikamana na maneno yangu, matendo yangu yaache.
Niachie mwenyewe.
Chukua maneno, achana matendo, unajitenga. Ndio maana ilifika Bwana Mtume mambo mengine mengi alikuwa anafanya kisha anasema, na maimamu alayhimus salam kwenye sera zao mengi walikuwa wanatenda alafu ndio anafanya, ndio anafanya alafu kisha anasema. Ala kuli hali, kuna maelezo mengi, lakini kwa sababu ni hadithi ndefu nasema tunahitaji tu kwa ufupi hivyo. Walmuqatta'atu aydihim wa arjuluhum alladhina yu'dhuna aljiran, na wale ambao wamekatwa mikono yao na miguu yao ni wale ambao wanawaudhi majirani zao kwa makusudi tu. Unamuudhi jirani, unamkera jirani. Si jirani katika riwaya na maelezo ya Bwana Mtume, jirani ni mtu muhimu sana, na jirani pia sio yule tu, ukija kwenye dini sio yule tu ambao unapakana naye chumba hiki na wewe chumba hiki. Wakati mwingine ni nyumba kadhaa. Baadhi ya riwaya kama sisahau, unaweza kuambiwa hesabu nyumba 40 kulia, nenda huko hesabu 40, nenda huko hesabu 40. Wote hao ni majirani zako. Na maana ukiwa na furaha, hawa ndio wenye kushiriki. Ukiwa na huzuni, ukipiga yowe, hawa ndio wanakuitikia. Sasa 40, ukihesabu nyumba 40, usijue unafika wapi kwenda hivi na kwenda hivi. Wote hao usiwaudhi, unajiepusha nao. Na hili lina uzito wake. Walmusallabuna ala judhu'in min narin, na wale ambao wamesulubiwa, Wamefungwa katika vigingi vya moto wa Jahannam, kwenye nguzo za moto wa Jahannam. Anasema as-su'atun binnasin ila sultani, fas-su'atu binnasi ila sultani. Suati inakuja katika maana sa'i, ni wale wanaenda mbio katika kupeleka maneno kwa watawala, wanapeleka maneno kwa watawala. Umbea, ile ile namima, majasusi mathalan, unaweza kutafsiri hivyo hivyo. Mtu anakuja mko pamoja naye na nini, lakini kumbe ni jasusi ametumwa, anampelekea bwana wake maneno. Kwa hiyo haji dogo wala kubwa, ili asifiwe kule na ili aweze kupata cha kwake huko, anakuwa anaishi maisha ya aina hiyo. Hawa kwa sababu ni waharibifu wakubwa wa jamii, fitna ya kwenye jamii ni kubwa, wanaisababisha. Sasa wanafungwa katika vigingi, katika nguzo za moto wa Jahannam. Na riwaya inasema musallabuna, kama msalaba, mfungwa mikono, labda kichwa, miguu, alafu nguzo yenyewe ni ya moto, alafu umetulia pale. Sio kutulia, ndio unafufuliwa nayo, yani ndio unatoka nayo kwenye kaburi ukiwa hivyo. Sasa na hii hapa katika baadhi ya maneno anasema ndio watakuwa ni wengi. Kwa hiyo mkiwa kundi kubwa namna hiyo, mmefufuliwa mkiwa vile mnakimbia, mnaenda kwenye uwanja wa kuhesabiwa, bila shaka wanatisha, si ndio? Hizi ni adhabu za siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma kweli, lakini sasa umemkatili mpaka mwisho. Amekupa fursa kama tulizosoma zile za mwanzo kwenye mgongo wa ardhi. Fursa aliyokupa ni nyingi ambazo hazikufanyi wewe ufanye haya, za kuwafanya watu wauane, za kuwafanya watu wakapigana, za kuwafanya watu wakatukanana, kuwafanya watu wakachukiana. Tabia hii ni kubwa mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukafa haujafanya toba katika haya, umeharibu system ya maisha aliyotaka Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Na unapoiharibu system hii, ina maana hata ibada zao pia umeziharibu. Utakuwa umewaharibia watu wangapi ibada kwa umbea na fitina na chuki. Mtu anaswali anawaza chuki iliyoko, mtu anaswali anawaza ugomvi ulioko, kiasi ambacho ile kutilia maanani ile Allahu Akbar yake, sala yake vizuri haipo. Sala inatawaliwa 80% 90% na mawazo ya aina hii yenye kumuumiza, na ndivyo ambapo wengi tunaswali. Funga yako vile vile imetawaliwa na huzuni 90% mpaka 80 mpaka 90, hauwazi hivyo. Na ndio maana unaona tunafunga lakini hatuwazi kuhusiana na wajane, hatuwazi kuhusiana na mayatima, hatuwazi kuhusiana na ambao wanakosa chakula, maskini na mafukara wetu, hatuwazi. Na falsafa ya funga inakutaka uwaze haya, lakini hayapo katika mawazo yetu. Inakufanya uwe mnyenyekevu, mpole. Saa ngapi utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mpole?
wakati moyo wako hauko na uchangamfu, hauko na furaha. Sasa kundi hili litafufuliwa hivyo. Ndio aya yauma yunfakhu fi ssuri fataatuna afwaja, mnakuja makundi. Ili kundi kubwa liko na msalaba na nguzo, wamefungwa hivyo, huku wanaungua, wanalia, mwenyewe ukiwaona. Sasa na bila shaka hakuna mtu anayehangaika na mwenzie, kila mmoja anaungua kivyake. Wale waliokuwa kipofu wanakanyaga kanyaga, wale ambao wanajitafuna ndimi zao wanakanyagana kanyaga, yani kila mmoja kivyake, ambayo Qur'ani inazungumza wazi katika hiyo. Anaendelea kusema Bwana Mtume kufafanua makundi hayo 10. Walladhina hum ashaddu natnan min aljiyaf falladhina yatamatta'una bishahawatin walladhatin wayamnauna haqqa Allah fi amwalihim. Allahu akbar. Wale ambao harufu zao ni mbaya, wanatokwa na harufu mbaya kiasi ambacho hakuna mtu anawakaribia katika hizo harufu mbaya, ambazo pia tutakuja kuona katika aya zinazofuata zingine, ambayo hawatokunywa maji baridi, hawatopata maji baridi, bali watapewa usaa na vitu kama hivyo, maji ya moto na usaa. Sasa anasema hawa ambao harufu zao ni mbaya, wanatisha. Falladhina yatamatta'una bishahawati walladhati wayamnauna haqqa Allah fi amwalihim, ni wale ambao wanakuwa na starehe nyingi na raha nyingi, lakini starehe zao na raha zao ni kwa kutumia haki ya Mwenyezi Mungu katika mali zao. Sijui nimeeleweka?
Hapana, bado kidogo.
Na hawa wenye harufu mbaya ni wale waliokuwa wanakula haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi, haki ya Mwenyezi Mungu walikuwa wanatakiwa watoe zaka, hawajatoa zaka, wakazila wao kwa starehe zao, kwa matamanio yao. Walikuwa wanatakiwa watoe khumsi mathalan, wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Walikuwa wana amana za watu wazifikishe, hawajazifikisha, wao wakastarehe nazo, akajipamba nazo. Na umeona, ili mradi ambacho si chako ukakitumia kwa starehe zako, kwa starehe, ndio hawa watafufuliwa katika hali ya kunuka. Walladhina yalbasuna aljibaba fa ahlu at-tajabburi wal khuyala, na ama wale ambao watakuwa wamevaa yale mavazi kama tulivyosema, yaliyoganda katika mwili, yaliyobana, alafu ni ya moto wa Jahannam, yana moto mavazi yao, ni faahlu tajabbur, ni wenye kiburi, wal khuyala, na wenye majivuno. Ambayo Mwenyezi Mungu ametaja, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi Kila mwenye kiburi, mwenye majivuno. Kwa hiyo kiburi, majivuno kwa njia ya aina yoyote ile, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya mali zako, kwa sababu ya ukoo wako, kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya aina yoyote ile, ukajiona wewe ni bora kuliko mwingine, kuliko mwenzako, haujishushi, hauna unyenyekevu, mabega yako juu saa zote, kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho, uzima wako mathalan, na mdharau ambayo si mzima. Mwingine amepewa mtihani, labda kilema, ana mapungufu katika viungo vyake, ukamdharau, hujamshukuru Mwenyezi Mungu wewe kuwa mzima na ukamwombea dua yeye. Vidharau hivi viko vingi, vya aina tofauti tofauti, viko vingi tu, vya aina tofauti tofauti, mwenyewe unaweza ukajipima. Sasa hawa siku ya Kiyama watafufuliwa wamevaa mavazi, kwanza ni mazito, ni mazito, yani kama vile mavazi ya chuma, aljibaba ni kama vazi la chuma zito, alafu limeshika mwili, alafu la moto. Sasa kama litakuwa la chuma au kama litakuwa lile ya nini ile ambayo lailoni aina fulani ile plastiki fulani, kama plastiki mathalan au chuma, hebu angalia kama vazi liko namna hiyo, sio la pamba ambalo linakupoza poza, hapana, ni la adhabu. Alafu unatoka umefufuliwa, ndio unatoka nalo unaenda kusimama katika viwanja. Hii sio kuwa unaenda jahannam, bado unaenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu mkiwa makundi makundi namna hii. Ndio maana tunaposoma riwaya na maelezo ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ya kusema anawaogopa anachelea au anawachelea mashia wake kwenye maisha yao ya kaburini na ya kufufuliwa, ndio ya aina hii. Huenda baada ya hapo labda ukapata shifa, mwombezi, lakini sasa kutoka hapa kwenye kaburi lako, kwenye maisha yako ya barzakh, mpaka unaenda kusimama kwenye viwanja huko katika mazingira yale, na sio hesabu ambayo unasomewa hukumu yako kama mahakamani, saa moja nusu saa umeshahukumiwa, unaingia kama peponi kama motoni. Maelezo mengine anatuambia ni miaka mamilioni huko katika hesabu, miaka mamia huko katika hesabu. Kwa hiyo sio sehemu salama hata kidogo. Kwa hiyo kama mwanadamu Muislamu nasoma riwaya kama hizi za Bwana Mtume, kiasi hausemi basi utaepuka yote ukawa maasumu, lakini unapolifanya kosa unarejea haraka kwa Mwenyezi Mungu, unajutia, unamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, na unajitahidi yale ambayo unaweza kuepuka ukaepuka. Usiende bila breki katika maisha. Hapana. Kweli tunateleza sana, tunateleza sana, lakini jitahidi. Hata ukiteleza basi unajaribu kushika breki, kama ni gari unasema na breki zilikatika, lakini sio umeliachia tu hivi linaenda lenyewe, hujashika hata breki. Kwa hiyo maisha haya tuwe na aina hiyo. Sasa angalia, wengi wao wanaona waliotajwa hapa ni watu ambao wanafanana fanana, na ni jamii ambayo mara nyingi ndio ambayo ndio tuko tunaishi. Haya yaliyotajwa asilimia kubwa sio yale wanasema hii ilikuwa ya Firauni, Ya Firauni hamna hata moja iliyotajwa hapa ya kusema yeye ni Mungu. Hata ya Namrudi hapa hakuna iliyotajwa hapa. Zinazotajwa ni hizi zetu ambazo tunaishi nazo sisi, kila siku tunaishi nazo. Ukiepukana na hiyo umekumbana na hiyo. Umeepuka hizi nane ni nyingi mno. Ukiepukana na hiyo umekumbana na hiyo. Kwa hiyo ni mtihani. Ndio maana tunahimizana jamani, kwa yale ambayo ni ya lazima kama dua, kama sala za faradhi, funga, tujitahidi kuziboresha ili Mwenyezi Mungu angalau atusamehe, atupunguzie, atuonee huruma. Hiyo ni Bwana Mtume anafafanua au anaitafsiri ile aya. Inshallah nikimalizia hizi aya mbili zilizobaki, Mwenyezi Mungu anasema wafutihatis samau fakanat abwaba. Wafutihatis samaa, na mbingu zitafunguliwa, fakanat abwaba, zitakuwa ni milango milango, kwa sababu sasa itakuwa haina kazi tena ya kunyesha mvua, ya kutuletea jua na nini, sitakuwa hamna. Siku ya Kiyama, ina maana haina kazi tena. Kazi ya dunia na mbingu itakuwa imeisha, zinafanya kazi nyingine huko. Sasa nini? Wafutihati samaa, kwanza tu ikafunguliwe ikawa ni milango milango peke yake tu, inaanza kukutisha wewe, alafu mnaiona imefunguliwa vile, na wewe ndio umevalishwa yale mavazi ya moto. Wengine wanajitafuna, wengine sura ya nguruwe, wengine sura sijui ya nini, wengine ni vipofu, alafu milango inafunguka funguka. Na ukirejea katika baadhi ya riwaya zinaelezea ni milango ambayo kila mmoja sasa anaanza kuona mlango wake wa kuelekea, kama ni peponi, kama ni motoni. Ile milango hii mbingu inakuwa milango. Wafutihati samaa fakanati abwaba. Tutaendelea kuifafanua vizuri kesho, lakini tunaishia aya hii. Wasuyiratil jibalu fakanati saraba. Wasuyiratil jibalu, na milima itaondoshwa mahala pake, itayeyushwa, itakuwa kama vile shaba inavyoyeyushwa au kama barafu iliyoyeyuka. Fakanati saraba, inakuwa kama vile maji, ambayo kazi ya milima itakuwa imekwisha, ambayo kule mwanzo mwa aya ambayo tulijikita muda mrefu, waljibalu au tada, tumeifanya milima kuwa ni vigingi, ni misumari ya kuishikilia ardhi ili mfanye mambo yenu vizuri. Sasa ardhi imeshatingishwa tena, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Imeshatingishwa, ni tetemeko, haina kazi tena. Sio mahala salama pa kulima, sio mahala salama pa kuabudu tena, sio mahala salama ya kuchunga wala kufanya chochote, hamna tena, imeshakwisha. Ni mtingishiko tu, ni zilzala. Sasa na milima ambayo kazi yake ilikuwa ni misumari, ni vigingi vya kuishikilia ardhi, haina kazi. Sasa Mungu anasemaje? Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, inaondoshwa hapo ilipo, na binadamu anaona mazingira yanabadilika, kila kitu kinakuwa tofauti. Yote hayo unayaona kwa macho yako. Insha Allahu taala tutaishia hapa katika aya hii ambayo ni aya ya 20. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hizi tabia nane alizozitaja Bwana Mtume katika kuitafsiri aya hii, atuepushe nayo na atupe nguvu ya sisi kuepuka hayo, Kwa kadri ya uwezo wake au kwa kadri ya uwezo wetu, Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuepuke, na Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie kutenda yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atustiri na tuhifadhi duniani na tuhifadhi kesho siku ya Kiyama, na atustiri kwa haya ambayo tutafufuliwa, hakuna kijificho tena. Kila mtu atakuona, huyu ndio fulani, huyu ndio fulani. Ulikuwa duniani unajipamba vizuri, lakini siku hiyo unatokwa na usaha kila mahala. Watu wanasema ndio huyu ambaye tulikuwa tukimuona akiwa ulimwenguni akiwa hivi na hivi. Ni itakuwa ni aibu. Kwa maana tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaomba kila siku Mwenyezi Mungu atustiri kama alivyotustiri kwa mengi duniani, atustiri zaidi siku ya Kiyama, ambaye ndio muhimu. Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi, wagonjwa wetu awape afya njema, na marehemu wetu Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema, atujalie funga zetu kuwa ni makubuli. Na leo tuko siku ya mwezi 11, masiku yanakwenda mbio sana. Tuendelee kujizatiti sana katika ibada. Inamalizika, unaweza kujikuta haujafanya mengi katika mema ambayo tumeambiwa tuyafanye. Hebu tujibidishe katika masiku haya. Maisha ndio haya tunayoona mafupi. Hao wanauliwa, wanakufa kule katika vita sehemu, walikuwa na somo, walikuwa na raha, lakini wameondoka. Na wengine ni ghafla, hawajajiandaa. Kwa hiyo maisha ndio haya. Kwa hiyo tujizatiti sana katika ibada na uendelee kujizatiti kwa ajili ya mikesha ya Lailatul Qadr. Muombe Mungu afya na umri. Ni wiki ijayo tu tunaanza mikesha.